Asalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Leo tupo Al Falah Muslim School. Tunasikia kuna programu ya kuwapeleka wanafunzi Sudani. Leo tupo hapa kwa ajili ya kujua programu hiyo ikoje kwa ajili ya kuwapeleka wanafunzi Sudani. Ungana nami mtangazaji wako Asali Hassan kuweza kujua mengi yanayotendeka, yanayotakiwa katika programu hiyo. Ni vigezo gani ambavyo mnazingatia kwa ajili ya wanafunzi wanaoenda Sudani?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baada. Kigezo ambacho tunachozingatia ili mwanafunzi aweze kwenda Sudan, kuna namna mbalimbali, lakini tutazieleza namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni kufanya mtihani wenyewe wa Sudan, au anaweza akafanya mtihani kwa kupitia interview. Kwa hii interview sasa hivi imeondoka, kwa hiyo hatua nyingine ya tatu ambayo inahitajika kufanya kwamba kuapply moja kwa moja kuelekea zake Sudan. Kwa kupitia njia ya mtihani, mwanafunzi anao uhuru au uwezo kwa kupitia vyeti vyake vya masomo hasa cha form 4. Kwa hiyo atajiunga na mtihani ambao uko kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza unafanyika mwezi wa 3 na awamu ya pili unafanyika mwezi wa 9.
Kwa wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa kidato cha nne, wanaochaguliwa hasa ni wale ambao wamefaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza na daraja la pili.
Kwa hiyo kutakuwa kuna masomo ambayo mnayapa kipaumbele. Ni masomo gani ambayo mnayapa kipaumbele zaidi?
Hapa kuna namna mbili. Kwanza, kama alivyoeleza mwalimu kwamba kuna wale ambao wanafanya mtihani. Huu mtihani ni ile shahadatu thanawiyatul alamia ambayo wenyewe watu wa Sudani ndio wanaleta. Kwa hivyo kwa kupitia shahada ile masomo yamegawanyika sehemu kuu mbili, kuna masomo ya watu wa art na masomo ya science. Ingawa yapo masomo ya lazima katika masomo hayo, mwanafunzi anatakiwa aweze kufanya mtihani kwa masomo 7. Katika hayo 7, masomo matatu ni lazima ambayo ni lughatul arabia, tarbiyatul islamia na lughatul inglizia.
Baada ya muda gani mnakuwa mnawapeleka wanafunzi kwenda Sudani?
Sudani wanakwenda kila mwaka.
Wakienda huko Sudani wanakuwa wanaenda kusoma masomo aina gani?
Wanasoma masomo kwa fani tofauti, inategemea na asilimia mtu alizopata au ule uchaguzi ambao uliofanywa na chuo wenyewe husika. Tumeelezwa ya kwamba kuna masomo ya namna mbili, ambao wanaosoma masomo ya sanaa ni art, wao kuna masomo ambayo ya media, masomo ya ualimu, masomo ya biashara, na vile vile wana kwa upande wa sayansi wao masomo ya udaktari, masomo ya kompyuta, masomo ya uinjinia. Kwa hiyo kwa pande zote mbili wanapata fursa ya kusoma masomo mbalimbali, fani mbalimbali. Hata wale wa art wanasoma lugha al-Arabia, yani masomo ya lugha ya Kiarabu na masomo ya dini ya Kiislamu, ana uwezo wa kusoma hivyo. Vile vile sheria hizi na kanuni za kimataifa na vile vile sheria ya Kiislamu wanaweza kupata fursa hizo vile vile kusoma.
Wanafunzi wakienda huko hasa wanakuwa wanaanza level gani? Yaani wanakuwa katika level gani?
Inategemea na ile asilimia mwanafunzi ambayo alioipata. Kwa kupitia mtihani huu wa kimataifa kuna kuanzia 100% mpaka kwenye 60% kwa wanafunzi wa sayansi au wanafunzi wa sanaa, hapa wanaweza kuchukuliwa kwa ngazi ya digrii. Ama kutoka 60 Kujia chini huku, hawa wataanza kwa kiwango cha diploma.
Muda wa kuja kuanza kusoma, pengine mimi nimemaliza tangu 2010, pengine masomo yangu inakuwaje?
Muda wowote, lakini kwa sharti uwe na kigezo cha kwamba uwe na cheti ambacho cha kumalizia masomo cha kidato cha 4. Hapa ndipo ambapo kigezo kikubwa kwa maana kinachohitajika ili ufanye, kwa sababu katika mtihani kuna kanuni zake. Huu mtihani wa kimataifa kuna kanuni zake. Uwe na cheti cha kumalizia masomo cha kidato cha 4 au uwe umepita madrasa kwa level ya thanawi. Kwa hiyo hapa unao uwezo wa kujiunga na hii taratibu ya kufanya huu mtihani. Ndani ya ule mtihani utachukua masomo yako 7 ambayo matatu ni lazima kwa upande wa sanaa na kwa upande wa sayansi. Masomo ambayo ya lazima tayari yameshatajwa, somo la lugha ya Kiarabu, somo la dini ya Kiislamu na somo la lugha ya Kiingereza. Na masomo ambayo si ya lazima kwa upande wa sayansi ambayo yanachaguliwa, chemistry, physics, mathematics pamoja na biology. Haya yote anafanya kwa lugha yake kwa lugha ya Kiingereza. Haya ambayo niliyoyataja, lugha al-Arabia na dirasati al-Islamia atafanya kwa lugha ya Kiarabu, pamoja na hili somo la Kiingereza atafanya kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hapa akishakufanikiwa katika masomo haya, ili aweze kuingia digrii, awe na uwezo wa masomo yote 7 haya kuyafaulu. Kwa uchache, kwa yule ambaye atakayeanza kwa diploma, awe angalau kwa masomo 5, hapo ana uwezo wa kuingia katika ngazi ya diploma, lakini kwa sharti haya masomo matatu ya lazima awe ameyafaulu kwa wastani wa 50%.
Hapo mwanafunzi anatakiwa asome kwa kipindi gani pengine ili aweze kupata scolarship?
Kwa kawaida hapa skulini kwetu tuna warejista wanafunzi ambao wanakuja kusoma mtaala huu kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo mara nyingi wanakianza Januari, wanaondoka Machi, ambapo ndio watakuwa wanafanya mtihani wao wa mwisho.
Wanafunzi wanakuwa wanapata scolarship. Je, scolarship hiyo inakuwa ni ya aina gani?
Scolarship hii inakuwa ni ya kuchangia, yani ni half sponsor. Watu wa jamia kule wao kazi yao ni kutoa tuition fee, chakula na accommodation. Lakini mwanafunzi mwenyewe anatakiwa ajigharamie nauli yake ya kutoka pale alipo, kwa hapa kwetu tunasema kutoka hapa Zanzibar mpaka kufika Sudan. Gharama zilizobakia zitakuwa zinatolewa na chuo.
Je, kuna idadi gani ya wanafunzi ambao tayari wameshapelekwa Sudani? I mean, wapo Sudani.
Idadi ya wanafunzi ambao wamekwenda Sudani wanakaribia 300 sasa, kwa sababu tangu tumeanza kupeleka wanafunzi ni 2013 na hadi sasa 2018 mwaka huu wameondoka mwezi huu wa 9. Kwa hivyo idadi inakaribia kufika 300.
Tumesema kwamba mtihani una awamu mbili, lakini ili kuufanya huu mtihani kuna gharama unatakiwa uzilipe. Utanunua fomu kwa shilingi 10,000, yani unalipia, kisha kuna vielelezo ambavyo unahitajika kurudi navyo baada ya kujaza hiyo fomu: cheti chako cha kuzaliwa, cheti chako cha kumalizia masomo cha kidato cha 4 ikiwa na au cha thanawi kwa wale ambao waliopita Madrasatul Qurania, na kitambulisho chako cha taifa pamoja na kopi hiyo kitambulisho cha taifa, kopi ya kitambulisho cha taifa pamoja na kopi ya hati ya kusafiria. Hivi ni vitu ambavyo anahitajika mwanafunzi avirejeshe pamoja na picha 5 ili kwa kufanya usajili wa ule mtihani wenyewe. Ili ukae katika mtihani wenyewe unapaswa ulipie dola 75. Ni kwa vile huu mtihani unaendeshwa kimataifa, kwa hiyo unalipa baraza la mtihani la kimataifa kule Sudan dola 75 ili kuweza kufanya huu mtihani. Na hizi Ni kwa awamu zote mbili ambazo utakazofanya, ikiwa utaamua kufanya mwezi wa 3 au mwezi wa 9, kwa hiyo au yote miezi yote miwili, ni gharama hii hii, hutolipa gharama nyingine.
Changamoto.
Tumesema changamoto moja ni hiyo ya suala la ufaulu, kwa vile watu wanasoma lugha na lugha kidogo imekuwa ni tatizo. Changamoto nyingine ni ya kifedha, kwa sababu pia hapa wanafunzi wanaokuja hapa wanalipa, na masomo haya yanasomwa kwa kulipia. Lakini changamoto nyingine tunaoipata ni changamoto ya kiutendaji ndani ya chuo kule Sudani, wakati wa wanafunzi wameshachaguliwa tayari. Kupata admission kutoka jamia ni katika miongoni mwa vitu ambavyo vinatutia vikwazo kidogo. Na kwa kuwa sasa utaratibu unaonekana kama mabadilisho, tunategemea siku zitakavyokuwa zinakwenda mbele mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu chuoni unaona kuna marekebisho makubwa yamefanywa na tunategemea kuwa kutakuwa kuna mambo mazuri zaidi.
Mumekusudia kuboresha nini katika programu hii ya wanafunzi kwenda Sudan?
Katika miongoni mwa maboresho ambayo tumekusudia kuyafanya, kwanza ni kupata namba nzuri ya wanafunzi kiasi ya kwamba hii program iweze kutangazika. Lakini pia tuna utaratibu wa kupita maskulini kuitangaza. Tulifanya ziara mwaka jana Pemba, imezaa matunda lakini sio mazuri sana, na tuna intention mwaka huu, mwakani inshallah tutakwenda tena Pemba kwa kuitangaza, lakini pia kupita maskuli yetu ya hapa Unguja vile vile kuitangaza. Na kubwa zaidi ni kuwaambia tu vijana nafasi zipo, fursa hizi ni kwa ajili yao haswa. Kwa hivyo wasikate tamaa mtu kwamba labda amefeli form 4 na hana kitu kingine cha kufanya, anayo bado nafasi na anaweza kufanya vizuri. Uwezekano wa kufanya vizuri upo tena mkubwa, kwa sababu inaonekana hata wanafunzi waliofeli form 2 wamewahi kufanya mitihani hii na wakafanya vizuri. Kwa hivyo tunawakaribisha sana.
Je, kwa mwanafunzi ambaye ameshafanya na tayari amepata hiyo cheti, je, hapa hapa anaweza kusoma au inakuwaje cheti chenu?
Naam. Kwa upande huo mwanafunzi anao uwezo wa kusoma hapa hapa, lakini kwa sharti ya kwamba cheti hicho cha Sudan, ikiwa mtu hataki kwenda kujiendeleza na masomo nchini Sudan, basi anao uwezo wa kusoma nchi yoyote hata hapa kwetu Tanzania. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania ni sharti ende akakifanyie equivalent katika Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania, ndipo atakapoweza kuendelea na taratibu nyingine za vyuo vya hapa hapa kwetu Tanzania.
Mtazamaji, haya uliyasikia ni manufaa au matunda yaliyopo Zanzibar. Unatakiwa kujua kwamba skuli Al Falah Muslim School inayo opportunity za Wazanzibari kuweza kujisomea na kuweza kupata scolarship kwa ajili ya kwenda kuendeleza maisha mbele. Usisahau kusubscribe na kucomment chini katika comment section. Pia una swali unaweza kuuliza kuhusu scolarship ya Sudan. Ulikuwa nami mtangazaji wako Asha Ali Hassan wa Riyadh TV Online ZNZ.